Winga wa klabu ya Yanga Farid Mussa anamaliza mkataba wake na wananchi mwishoni mwa msimu huu, ambapo atakuwa mchezaji huru, ambapo klabu kadhaa zimeanza kutuma ofa kwa management yake. Kwa upande wa klabu za hapa Tanzania ni pamoja na Azam FC, Singida Fountain Gate pamoja na Simba wametuma ofa kwa management yake, huku Azam wakiwa na opportunity kubwa kwa kumtumia wakala wake kufikisha ofa kwa management hiyo ya Farid Mussa, ambapo Azam FC wameonyesha nia ya dhati kabisa kuweza kumchukua mchezaji huyu katika dirisha dogo au katika baada ya mkataba wake kuweza kukamilika. Na aidha pia tunasubiria ripoti kutoka kwa kocha Gamondi kuhusiana na mchezaji huyu. Je, inabidi aongezee mkataba au inakuwaje? Kwa sababu kocha pia ana mamlaka ya kuweza kuzungumzia kuhusu wachezaji, kwa sababu yeye ndio anayeandaa kikosi na kuweza kutaka wachezaji ambao watafaa kuweza kuhakikisha mambo yake yanakwenda vizuri. Farid Mussa kwa msimu huu baada ya kocha Nabi alivyoondoka, mambo hayakwenda kuwa vizuri, kwa sababu kama unavyojua tofauti ya kocha Gamondi pamoja na Nabi ni rotation. Yaani hapa ni kwa watumizi wa wachezaji, ambapo kipindi cha Nabi alikuwa anapenda kuwatumia wachezaji wengi, hususan Farid Mussa pia alikuwa anapata nafasi ya kuweza kuingia katika kikosi, lakini kutokana na pale anapopewa nafasi kwa kocha huyu Gamondi na kuweza kutofanya maajabu, basi hiyo inamuongezea credit za kuweza kukaa benchi. Kwa hivyo kitu hiki kimeenda kumwathiri na hivyo inapelekea meneja wake kuanza kutafuta sehemu ambapo anaweza kampeleka ili kusudi kiwango chake kisiweze kupotea. Kwa hivyo taarifa ni hizo. Azam wana nia njema kabisa kuweza kumsajili kwa dirisha dogo hili, pia kwa msimu ujao. Tusubirie, kila kitu kitakuwa fresh kabisa. Hii ni Jepson Pro TV, asante.